Na kuthubutu kufanya. Mwangaza haikuwepo na wala sijaiongelea mahali kwingine kokote, tumeivumbua ikatokea. Leo ina jengo, leo inaendesha makongamano. Maana ile kuvumbua vitu na kuthubutu kufanya ndio kuna activate, yani ndio kama, yani kama kitu Wambura alisema, mchungaji Wambura alisema potential is an idle ability. Sasa ili kiweze kukipa kiki, ili kianze kufanya kazi yake ni hii kuvumbua vitu na kufanya. Maana hakuna kitu kingine chochote ambacho kinachoweza kumwezesha mwanadamu kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa duniani. Sio kwa kusoma vitabu, ni kipaji, ni potential iliyo ndani yako. Yaani potential, yani katika dunia hii huwa nikifundisha nasema hakutawahi kutokea Newton mwingine hapa duniani, maana ilikuwa ni potential yake. Yaani ule muda aliotumia kutengeneza akavumbua hizi kanuni ambazo leo tunatengenezea ndege, leo tunatengenezea vitu vinatokea, ni potential iliyokuwa ndani. Kwa hiyo na hiyo inakuwa activated mara tu mtu anapoamua. Initiative, creativity and initiative activates your potentials, your talents. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitu ambacho unakifanya wewe kama wewe, wewe kama Angeleja, wewe kama Suvuku, wewe kama Philbert, wewe kama Irene. Yaani hicho kita activate, kitaifanya kuwa active. Unajua kwenye miamba huwa tunasoma kwenye miamba, kwenye elimu ya miamba kuna ile eruption, kuna ile nini wanaita volcano ile, si ndio? Volcano ile sio kwamba haina nguvu. Yaani volcano ikitokea tutasahau kwamba Tanzania tulikuwa na mlima mrefu kuliko Afrika. Volcano inasaga, inateketeza iki erupt. Kwa hiyo ndio ilivyo, yani uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwako ni kama volcano ambayo inatokota, lakini inatakiwa kiki, inatakiwa kiberiti. Kiberiti hicho ni kuthubutu kufanya mambo. Kuthubutu kufanya nini? Mambo. Usipothubutu kitaendelea tu kutokota, kutokota. Tena point hiyo wakati naisema nikasema, nikaandika hivi: hakuna mtu atakayekula matunda ya kipawa chake bila kuthubutu kuanza kufanya kitu. Mungu hutembea na wale wanaofanya vitu. Mungu hawezi kujitokeza kwako kama umekaa tu katika hali ya kubweteka na kuwa mtu wa kuahirisha ahirisha, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Yaani itaendelea tu volcano kutokota. Yaani kuna wakati mwingine inaweza ikakuua. Unajua kipawa kinaweza kukuua. Unaweza ukaingia kwenye depression ukafa kabisa.